Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumekutana tena ndugu yangu, nikukaribishe kabla al-iftar ili tuweze kuzungumza mambo machache. Leo ikiwa ni tarehe 14, tayari tumebakisha siku moja ya kesho, Allah akitufikisha kuugawa mwezi kati kwa kati, kuonesha mwezi unakwenda spidi ya ajabu, mwezi una mwendo kwelikweli. Ha? Juzi tu tuliupokea tukawa na furaha, leo tumeshafika 14. Leo tumeshafika 14. Swali la msingi labda ajiulize, ikiwa leo tumeenda spidi mpaka tuko siku ya 14 na zimebaki 16 kwa 15 ndio tunazohesabu. Kwako wewe tangu umezaliwa mpaka leo zimebaki ngapi? Allahu akbar. Zimebaki siku ngapi? Zimebaki miaka mingapi? Imebaki miezi mingapi? Kwako wewe ili kuondoka duniani umebakia muda gani? Je, unajua ni sekunde ngapi? Unajua ni dakika ngapi? Unajua ni masaa mangapi? Kwa ajili ya safari ya moja kwa moja, safari ambayo kwamba kila kitu ndio utakikumbuka baada ya safari yako hii. Kumebakia mangapi? Kama hujui ndugu yangu, ni wakati sasa wa kukandamiza nafsi. Kama hujui, kumbe pia umebakisha muda gani? Kuna watu wametoka majumbani mwao leo asubuhi wazima wazima, hawana hata gagaziko la kiafya, wazima na vyombo vyao. Tahamaki kabla ya mida hii ambayo tunataraji kufuturu muda si mrefu, taarifa zimeshatujia na tunafanya maandalizi ya kwenda kuwasindikiza, kuwafukia katika maisha ya barzakh. Kuna watu walikuwa wanaumwa, lakini tunadema nao, ghafla tu umepata taarifa fulani amekufa. Ajuaye ni Mwenyezi Mungu kwa mzima kuwa mfu au mgonjwa kuwa salama, yote ni mipango yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kinachoniogopesha tu, safari yetu sisi ni ngumu sana. Safari ndugu yangu ambayo hata upewi taarifa unasafiri muda gani, hata upewi taarifa chombo kitakachokusafirisha ni kipi, hata hujui wewe ubebe kitu gani na muda gani wewe unaondoka katika uso wa dunia. Hii ni safari ya ajabu ndugu yangu. Ikiwa leo ni 14, basi jua yawezekana imebakia siku moja. Ikiwa leo ni 14, yawezekana unahesabika masaa. Na mtu muda huu pengine ukifuturu tu ukakwamwa na kitu, ikawa ni sababu ya safari yako imeanzia hapo. Kuna mtu yawezekana ukiwa umemaliza tunaenda kusaliisha, ndiyo safari imeshapangwa hiyo. Kwa hiyo kinachohitajika ndugu yangu, hii siku ya leo hii ni kuifanyia kazi sana. Wapo wanaosema dunia siku tatu, siku ya jana ishaenda na ishapita mambo yake. Ha, siku ya kesho pengine usiidiriki, siku yako iliyobaki ni hii ya leo tu. Fanyia sana kazi siku hii ya leo. Hapo ulipo muda huu mdogo uliobaki, kumbuka adhkar. Na miongoni mwa adhkar au dhikri muhimu sana ni kabla ya kufungua, pana kijisehemu tunachopewa nafasi nzuri sana ya kulia na Mola wako Tabaraka wa Taala. Ule muda ule unaotaka sasa hivi tunaosogea, tende ziko pembeni na nini, kabla ya muda huu ni wakati miongoni mwa nyakati moja nyeti sana ambazo tunatakiwa sisi tuzitumie. Muombe Mwenyezi Mungu pamoja na adhiya zilizopokelewa ambao ni maathur kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alkadhalika na ziada ya kwako unaweza ukaleta nyinginezo. Kwa hiyo ukishasema dhahaba adh-dhama wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah, lakini pia lete adhkari nyingine, muombe Mwenyezi Mungu maghfira, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim. Lete nyingine, Allahumma rabbana atina fid dunya hasana, Allahumma kadha wa kadha. Hizi zote zilete na utaona kwamba zitakuwa zimekuondosha na kupeleka katika sehemu nyingine. Ndugu yangu, tarehe 14 tuliyokuwa nayo imepungua sehemu katika mwili wako, imepungua sehemu katika maisha yako, yamepungua sehemu katika uhai wako, kwa sababu Ibnu Adam innama anta ayamun, wewe mwenyewe ni siku. Ikiondoka siku moja Umeondoka kiungo chako. Ikiondoka ya pili, kiungo kinapungua mpaka ikishafikia siku ile ya mwisho, ina maana kwamba umeondoka kila kitu. Jazakumullahu khair. Ndugu yangu, nawatakia iftari njema, iftari yenye baraka. Tukutane inshallah hapo kesho panapo majaliwa tarehe 15. Wa jazakumullahu khair.